Naam, Uga wa Thika umekuwa kivutio kikubwa kwa vilabu vya ligi kuu na matukio mbalimbali ya michezo na siasa pia. Lakini ni haya pia yaliyochangia kuharibika kwake na sasa uga huu unatengezwa katika maandalizi ya ligi kuu. Nilitangamana basi na waziri wa michezo wa kaunti hiyo ya Kiambu, Waikenda, na basi tulipata mawili matatu kuhusiana na uga huu na pia mipango yake kama waziri wa kaunti hiyo ya Kiambu. Tazama. Waziri, Kenya yafaa kuwa mwenyeji wa dimba la CHAN, lakini kutokana na viwanja kutokuwa tayari, kuna huu mdahalo kwamba huenda uwenyeji huo tukapokonywa ukapelekwa kwa nchi nyingine. Sijui wazo lako ni vipi?
Hilo litakuwa jambo la kushangaza sana kwa sababu sisi kama Kiambu tungependa sana kuhost tournament kama hiyo huku Kiambu. Na vile unavyoona hapa leo, Thika Stadium iko in very good condition, na pia lengo la gavana wetu ni tuone kama angependa sana ku rehabilitate hii stadium hata kuendelea mbele. Tunataka kufanya AstroTurf field hapa na tartan track hapa pia, ili kama tournament kama hizo zinaendelea Nairobi, hao organizers waweze kuja hapa Kiambu na wawe na facilities ambazo wanaweza tumia. Na pia tukiendelea mbele tuna rehabilitate stadium zingine hapa Kiambu. Tuko na Ruiru Stadium ambayo tunatengeneza na pia tuko na Limuru Stadium ambayo ina rehabilitatiwa kwa wakati wa sasa hivi. Kwa hivyo hao organizers wa CHAN wajue ya kwamba Kiambu is ready to do business.
Si Nairobi peke yake.
Si Nairobi peke yake, wasiende Nairobi peke yake, waje Kiambu waone facilities zetu, tuko tayari, na kama kuna kitu ambao wanataka tufanye watuelezee kama serikali, na tutahakikisha kwamba tutaitengeneza kabla wakati wa CHAN ufike. Kwa hivyo sisi kama Kiambu tuko tayari kufanya biashara na pia kuhost CHAN hapa Kiambu County.
Nimeona kwamba uga wenyewe ni kana kwamba unapata sura mpya, kuna sehemu ambazo zinatengenezwa, sijui tuzungumze kidogo kuhusiana na uga huu wa Thika ambao ni wenyeji wa timu ya Thika United.
Yes. Na si Thika United peke yake, pia kuna Bidco na pia kuna teams kadhaa sana ambazo ziko Division 2 ambazo tumia hii uwanja. Tulipoingia wakati county government ilipoanza na nilipoingia kazi wakati wa 2014, hii uwanja ilikuwa in a very bad state na ilibidi tufanye mambo mengi sana kuhakikisha kwamba hii uwanja ikae vile inakaa. Jambo la kwanza ni kuextend sitting area vile unaona pale kwa kona. Kwa wakati wa sasa sitting area si kubwa sana, lakini lengo letu kama serikali ni kuextend kuhakikisha kwamba kuna about 10,000 hapo sitting area, na pia hii area yote imezunguka uwanja hivi tungependa pia kuiextend ili tuweze kuitumia ya sitting area. Additionally tuliweka watering system ambayo inatoka pale juu inakuja mpaka kwa uwanja yenyewe ili tuweze kuwater hii uwanja, lakini pia tunajaribu kuleta drill, tulete borehole kwa sababu tumerealize ya kwamba badala kutegemea maji ya Kiambu Water, tunaweza kuwa na source yenyewe ya kuwater the field kama sisi kama watu ambao wanashughulikia hii field. Na pia ukiona pale kwa kona pia kuna basketball court ambayo tumetengeneza kwa sababu kuna vijana wengi ambao kwa hapa Thika ambao wanapenda basketball. Kwa hivyo tulipoifungua tulifungua kama miezi 2 ambazo zimepita, vijana wengi wa Thika wanakuja kutumia hiyo uwanja. Na pia ku maintain uwanja kama huu inachukua a lot of work. Ukiangalia tumefanya painting karibu area yote. Kuna choo tumeextend kwa ile section na kule kwa kona kabisa. Hapa tuko na indoor arena ya indoor games. Na pia unaona pale kwa kona ile dais tuli extend alafu pia tukaipaint. Kwa hivyo hiyo renovations zinachukuanga muda mrefu pia na inachukuanga funds, but lengo letu kama serikali the next financial year lengo letu ni kuweka AstroTurf hapa na tartan track. Tukifanya hivyo maintenance itakuwa less na tutaweza kutumia hizo pesa za maintenance ku improve na ku upgrade uwanja huu.
Timu ya Thika United hivi majuzi ilikuwa imeshushwa daraja kisha ikapata afueni na ikapanda tena. Hisia zako kama waziri, je, mlijihisi vipi kama watu wa kaunti hii ya Kiambu?
Sisi kama serikali na kama department ya vijana na michezo tufanya kazi vizuri sana na Thika United. Na ilituhuzunisha sana tuliposikia, hata nilistuka sana. Tuliongea na watu wa FKF kutoka kwa president kushuka hata kwa chairman wa Aberdare Kuwaambia wa reconsider hiyo decision na wasaidia timu zetu za Kiambu, kwa sababu hiyo ilituhuzunisha sana, na vijana ambao wana support, mafans wale wana support Thika United walikuwa wamekasirika sana. Lengo letu kama department na kama serikali ya Kiambu ni kudevelop talanta na kuikuza talanta na kuhakikisha kwamba tunapeleka spoti mbele, si ndio? Na pia kama sasa hivi vile tunataka Bidco ataingia Premier League. Tuko na timu yetu ya Kiambu ambayo inaitwa Kiambu County All Stars na Starlets FC. Tungetaka hiyo ya wanawake Starlets FC iingie Premier, hiyo ya vijana pia iingie Premier pia. Kwa hivyo hatungetaka timu yetu ya Kiambu hiyo inashuka juu hiyo ni hub ya kukuza talanta. Kwa hivyo tungependa ikae huko juu, na pia sisi kama serikali tunawasupportingi sana.
Mmesema mna support Thika United kivipi? Kama na kuwapatia pengine uwanja, kuna mambo mengine pengine ambayo mna support timu hiyo?
Thika United, jambo la kwanza, wako na priority ya hii uwanja. Hii uwanja ni kama ni yao. Kama unaitaka wakati wowote, wanakujanga hapa ku practice, kama ni magames wanatumianga bila kulipa kitu yoyote. Ile kitu tunashare peke yake ni gate. Zile games kubwa kabisa. But unaona kama kwa mwaka mzima ama season mzima utapata ni games kama mbili. Na wanaweza kuwa na games karibu 30. So unaona? So we try to support them kwa njia kama hizo. Kama kuna njia tunaweza connect wao na FKF, on a government to government approach, sisi tunaweza wasaidia, na pia si uongea nao kila wakati kuona vile tunaweza wasaidia na kukuza talanta, kwa sababu kama ile tournament ambayo nilikuwa nazungumzia kuhusu ambayo inaitwa Champions Cup, tulikuwa na vijana wengi sana ambao walikuwa na talanta mzuri, na tuliwa approach Thika United na tukawaambia, angalieni hawa vijana. The best of the best ndio hawa. Kama mnaweza chukua wachache ili waingie kwa hiyo timu yenu ingekuwa vizuri sana. Na by the way walichukua vijana kadhaa na bado wanaendelea kuchukua vijana wakiendelea mbele. Kwa hivyo hiyo relationship yetu na Thika United ni mzuri sana, na pia it's the same na ile tuko nayo pia na Bidco United na zile timu zote zingine ambazo zihutumia uwanja huu.
Kando na miundo misingi, wewe ndio waziri wa vijana na michezo, sera zako je, ni yapi ambayo umetilia maanani kama waziri?
Jambo la kwanza ni capacity building ndio muhimu sana. Tulipoingia kwa ofisi tuli notice ya kwamba coaches, referees hawakuwa na training ile mzuri sana. Kwa hivyo tulijihusisha na FKF, tulipata partnership na FKF na tukaanzisha training za kutrain referees wote na coaches wote ili waweze kuwa na ile certification mzuri kabisa. Tulipomaliza hiyo training, tukaanza tournament ambayo inaitwa Kiambu County Champions Cup. Ilianza kwa level ya ward ikipanda juu mpaka sub county, na teams 720 zilihusishwa katika hii tournament. Teams 200 zilipewa full kit uniform na county government, na pia teams zote 720 zilipata mpira. Kwa sababu ya tournament hiyo ndio tulianzisha timu zetu za county ambayo hiyo nimetaja inaitwa Kiambu County All Stars na Kiambu County Starlets. Kiambu County All Stars sasa iko Division 2 na Starlets iko Division 1. Tunatarajia kwamba itapanda mpaka Premier League. Hizi teams mbili, lengo la hizi teams mbili ni ya kukuza talanta. Tukiona kijana yuko kwa mtaa na kuna hiyo talanta, tunamsponsor, tunamweka kwa hiyo team, na hiyo tu ni incubation hub. Hatutaki hata akae kwa hiyo team. Tunataka maximum ni akae season moja, akiiva poa apande naende kwa Premier League ama aende kwa timu nyingine for free. So lengo letu ni ya kukuza talanta, but also ni muhimu ya kwamba tuwe na infrastructure ambayo ina support hiyo kukuza hiyo talanta. Na pia lengo la gavana wetu amepanga seven aside pitches za AstroTurf ambazo tayari zimeshafika huku Kenya, na tunataka zitakuwa saba tukianzia hapa Thika tukishuka mpaka huko kwa Lari, itakuwa each and every town tutakuwa na hiyo seven aside talent center, ili kama wewe ni kijana si lazima ukuje hapa Thika Stadium utumie uwanja, unaweza enda hapo kwa mtaa ama kwa town na upate center kama zile za Mombasa, upate center ama AstroTurf field ambayo unaweza tumia. Kwa hivyo sisi kama serikali ya Kiambu lengo letu ni ya kukuza na kuimarisha maisha ya vijana wote katika Kiambu County, wale wako Kiambu County.
Asante sana na kutokea kila laheri.
Asante, nimeshukuru sana.
Naam, kauli nzito, kauli ya ufasaha, kauli wasia huo waziri wa michezo wa kaunti hii ya Kiambu Bwana Wakienda. Mimi sina la ziada ila kumtakia kila laheri na tumai kwamba pengine ndoto zake hizo basi zitatimia haswa kwa vijana.